Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, katika darsa iliyopita tulisimama aya nambari 74. Leo tunaondoka aya ya 75. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yukharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatatma'una, hivi mnatamaa nyie Waislamu, an yu'minu lakum, mnatamaa kwamba watakuaminini nyie Mayahudi. Wakad kana, na hali ya kuwa ilikuwa, fariqu minhum, kundi miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, wakisikia maneno ya Allah, thumma yuharrifunahu, kisha wakayageuza wakayabadilisha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kusha kuyaelewa na kuyafahamu vizuri, wa hum ya'lamuna, tena wakiwa wanajua ubaya wa kugeuza aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ilishuka katika sababu nuzul, nasema nazalat fil ansari, ilishuka aya hii kuhusiana na watu wa Madina, Ansari wale, kanu khulafa lilyahudi, walikuwa wana urafiki fulani na Mayahudi, wa bainahum jiwar, na walikuwa wana ukaribu vile vile wa makazi, ni jirani zao, wa radhaatan, na pia wana unyonyaji, walinyonya pamoja wengine, wakanu yuwadduna, na walikuwa wale maansari walikuwa wanatamani an lau aslamu, lau wengesilimu Mayahudi, walikuwa wanatamani Mayahudi wasilimu. Fa anzala Allahu taala, ndiyo Allah akateremsha aya hii, afatatmauna, hivi mnatamaa nyinyi Waislamu, an yu'minu lakum, ya kwamba wakuaminini hao Mayahudi. Tamaa hiyo ondoweni, kwa sababu wakad kana farikum, ilikuwa kundi katika minhum, katika Mayahudi hao, yasmauna kalam Allah, wanayasikia maneno ya Mungu kwenye Taurati, wameyasoma na wamejua kwamba kwenye Taurati kuna dini ni hile hile aliyokuja Nabii Musa, itakuja kuendelezwa mbeleni na mtume wa mwisho Nabii Muhammad. Wameyasoma haya katika Taurati yao. Yasmauna kalam Allah, wameyasikia maneno ya Allah yakisomwa kwenye Taurati ambayo yanazungumzia ujo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuharrifunahu, kisha wakayabadilisha ile sehemu ambayo inatajwa sifa za mtume kwamba atakuja, wakaondosha wakaeka maneno ya kwao. We unatamaa mtu huyo akuamini? Hawezi kukuamini, ondoa hiyo tamaa, kwa sababu wanajua uzuri kwamba Taurati yao ishawambia, wanajua, lakini wameamua kubadilisha maksudi kwa sababu hawataki kumkubali. Nyie bado mnatama eti kwa sababu na urafiki jirani zenu, mmeishi pamoja, mmenyonya pamoja, mnatamaa kwa kutokana na ukuruba wenu kwamba watakuaminini kwenye dini yenu. Ondoweni hiyo tamaa. Afatatmauna, hivi mnatamaa nyinyi Waislamu, an yu'minu lakum, kwamba watakuaminini Mayahudi hao nyinyi. Wakad kana farikum, na hali ya kuwa lilikuwa kundi, minhu, miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wakiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Taurati, thumma yuharrifunahu, kisha wakabadilisha maneno hayo, min ba'di, tena walibadilisha baada ma, pale ambapo akaluhu, walipokusha kuyafahamu maneno hayo, wanayajua vizuri, tena wakabadilisha, wahum ya'lamuna, wakiwa wanajua ubaya na dhambi za kufanya hivyo, lakini wakafanya. Wa idha laku alladhina amanu, na wakikutana na walioamini, qalu, huwa wanasema wanafiki, amanna, tumeamini.
Wa idha khala ba'dhuhum, na wanapokuwa peke yao, ila baadhi, wao kwa wao, qalu, wanasema atuhadithunahum, wanaulizwa wanafiki, wanaulizwa na Mayahudi, atuhadithunahum, hivi mnawahadithia wale Waislamu, bima, kwa yale ambayo fataha Allahu alaikum, aliyokufungulieni Allah juu yenu, yani kukutajieni kwamba kwenye Taurati yenu katajwa Muhamadi, mnawambia hivyo. Liyuhajukum bihi, ili waje wakukuhojini, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Afala taakiluna, hivi hamna akili, hamuelewi nyinyi? Wa idha lakul ladhina amanu, na wanafiki wao wanapokutana na walioamini, qalu amanna, huwa wanasema tumeamini, wanaambia waumini. Lakini wa idha khala, wanapokuwa peke yao, faragha ba'dhuhum ila ba'dhi, wao kwa wao wakikutana peke yao, kalu, wanasema kwa kuwalaumu wale wengine, atuhadithunahum, nyinyi mnawahadithia Waislamu, bima, yale mambo ambayo fataha Allahu, aliyoyafungua Allah, alaikum, kwenu, yani ile kutajwa kwamba Nabii Muhammad katajwa, msiwambie kwamba Muhammad katajwa huku, mkiwambia liyuhajukum bihi inda rabbikum, mtawapa hoja mbele ya Mola wenu, watakuja kukushindeni. Afala taakilun, hivi hamna akili nyinyi kwamba mnawambia wale kwamba hamuoni mnawapa hoja mbele ya Allah? Msiwambie. Yukhatibu Allahu taala ibadahu lmuminina, anawahutubia Allah mtukufu waja wake waumini, fayakulu, wanasema afatatmauna an yuminu lakum, hivi mnatamaa nyinyi watakuaminini hawa? Ai yani atarjuna ya mashara almuminina, hivi mnataraji enyi makundi ya waumini, an yaslima alyahuda, wamba watasilima Yahudi, wayadkhulu fi dinikum, na waingie kwenye dini yenu. Wakad kana fariqun minhum yasmauna kalam Allah, wakati walikuwa kundi miongoni mwao wanasikiliza maneno ya Allah wakisomewa na mashekhe wao. Ai walhalu, na hali ya kuwa kad kana taifatun min akhbarihim, ulikuwa kundi katika wanavuoni wao wa ulamau na mashekhe wao, yatluna kitab Allahi, wakisoma kitabu cha Mungu cha Taurati, wayasmaunahu bayinan jaliya, na wakisikiliza kwa wazi kabisa. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, kisha wakayabadilisha maneno hayo baada ya kusha kuyafahamu. Ai yughayiruna ayati taurati, wakabadilisha aya za Taurati, bitabdili wa ta'wili, wakazibadilisha kwa kuondosha, kubadilisha kabisa, kuweka nyingine, wa ta'wili, na pia wakabadilisha kwa kuleta ta'wili zao zisizokuwa sizo. Min ba'di ma fahmuhu, tena walifanya hivyo baada ya kusha kuzifahamu aya hizo, wadhabatuhu, na kuzidhibiti vizuri, biuqulihim, katika akili zao. Wahum ya'lamuna, wakafanya hivyo wakiwa wanajua ubaya wa hilo, annahum yartakibuna jarima, wanajua kwamba wanafanya kosa kubwa. Ai yani annahum yukhalifunahu ala basira, kwamba wanapingana na Allah tena wakiwa wanaona wenye wao wanajua. La an khata'in, yani hawapingani na Allah kwa sababu ya kukosea, hawajakosea, wanafahamu vizuri. Au nisiani, au kwa sababu wamesahau. Hapana, wameamua tu kuondosha baadhi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha lakul ladhina amanu qalu amanna, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini. Ai idha ijtamau bi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wanapokusanyika na masahaba wa Mtume rehma na amani juu yake. Qala almunafiquna min alyahudi, wanasema wale wanafiki wa Kiyahudi, wanasema wanafiki wa Kiyahudi, amanna, tumeamini sisi, bi annakum ala alhaqi, twaamini kwamba nyinyi muko kwenye haki bwana. Wa anna Muhammadan huwa rasul, na tunaamini kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah, almubasharu bihi, ambayo kabashiriwa kwenye vitabu vyetu. Lakini wa idha khala ba'dhum ila ba'dhi, wakikutana wao kwa wao, ai idha nfaradu, wanapopwekeka, wakhtalla ba'dhuhum ba'd, na wakawafaragha wao kwa wao, qalu, wanasema atuhadithunahum, hivi nyinyi wajinga mnawahadithia wale, bima fataha Allahu alaikum, kile alichokifungua Allah, mnawambia kwamba Muhammad katajwa bwana. Ai yani qalu atibina alaihim, wanasema katika hali ya kuwagombeza wenzi wao, Atibina alaihim, wakiwagombeza juu yao. Atukhbiruna ashaba Muhammadi, nyinyi mnawaeleza watu wa Muhammadi, bima bayyana Allahu lakum fi taurati, yale aliyoyabainisha Allah kwenu katika Taurati, min sifati Muhammad alayhi salam, kutokana na sifa za Muhammad rehma na amani juu yake. Liyuhajukum inda rabbikum, watakuja kukutoleeni hoja mbele ya Mola wenu. Ay litakuna alhujjata lilmuminina, mnafanya hivyo ili hoja iweko kwao. Alaikum, dhidi yenu, fil akhira, akhira, fi tarki ittibai rasuli, katika jambo la kuacha kumfuata mtume, maa alilmi bisidqihi, pamoja na kwamba mnajua ukweli wa mtume huyo. Afala taakiluna, hamuelewi? Ai afalaisat lakum uqulu, hamna akili nyinyi, hamna ufahamu. Tamnaukum, ambao utakuzuieni, mi an tuhadithuhum, ya kuto kuwahadithia Waislamu, bima yakunu lahum fihi, kwa mambo ambayo watapata wao mambo hayo, hujjatan alaikum, watapata hoja dhidi yenu, msiwambie. Walqailuna dhalika humul yahudi, na waliokuwa wanasema maneno ni Mayahudi, wanawambia liman nafaka minhum, kuwambia wale waliokuwa wanafiki katika Mayahudi. Maana nao walikuwa wana wanafiki, wako Wayahudi piwa kabisa kwenye dini yao, lakini wengine walikuwa ni wanafiki wanafiki kwenye Uyahudi wao, wakiwambia Waislamu, jamani, kweli vonye mna dini ya haki? Kule kwenye Taurati mbona dini yenu imetajwa na mtume wenu kule katajwa? Lakini wakikutana na wenzao sawa wanagombana. Mnawaambia wale bwana kwamba humu katajwa Muhamadi, nyi hamna akili, mnawapa hoja mbele ya Mola wenu. Sasa kama hawajawaambia ndio hawapati hoja, ni akili tu zinawasumbua basi. Kwa hiyo wanagombana wenye wao. Walkailuna dhalika humul yahudi liman nafaka minhum, kuambia wanafiki miongoni mwao. Kala taala, Allah akasema raddan alaihim, kwa kuwaradi na kuwajibu, wa taubihan, na kuwagombeza, akasema hivi: awala yaalamuna, hivi hawajui, anna Allaha, ya kwamba Allah ya'lamu ma yusirruna, ayajua wanaoyafanya siri, wa ma yu'linuna, na wanaoyadhihirisha. Wao wanagombana kwamba nyinyi mnawaambia wale, msiwaambie, ili wasiambiwe, kwa sababu wasijepata hoja, kwamba eti kama hawajaambiwa watakosa hoja kwenda kusema. Allah anawaambia hivi, nyie hata msiwahadie Islam, si kwamba hayajulikani hayo. Awala ya'lamuna, hivi hawajui, anna Allaha, kwamba Allah ya'lamu, anayajua ma yote yusirruna, wanaoyafanya siri, wa ma yu'linuna, na wanaoyadhihirisha, Allah anayajua. Kwa hiyo kuficha kwao kutakuwa hakuna faida. Lakini wa minhum, wako miongoni mwao ummiyuna, wajinga, hawajui kusoma. Wale maulama wao wameamua kuficha, wanaficha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwemo kwenye Taurati, na nyingine wakaamua kubadilisha, wakaweka maneno yao mengine, wakiwaambia watu haya ndiyo maneno ya Mungu, si unaona mtume wao hajatajwa, wamebadilisha kabisa. Sasa wengine wanalijua hilo, lakini wa minhum ummiyuna, kuna wengine ni wajinga, hawajui kusoma. La ya'lamuna alkitab, hawajui wao hicho kitabu hakijui, illa amaniya, isipokuwa wanakwenda kwa mujibu wa matamanio yao tu. Wa inhum, na hawana wakifanyacho, illa yadhunnuna, isipokuwa kile wanachokifanya wanafanya kwa dhana tu kwamba hivi labda ndivyo, hivi labda ndivyo, uhakika hawana, wanadhania tu. Wa minhum, kuna wengine miongoni mwao ummiyuna, ni wajinga wasiojua kusoma wala kuandika, yani la ya'lamuna alkitaba, hawakielewi hata hicho kitabu cha Taurati, illa amania, isipokuwa wao wanakwenda kwa mujibu wa tamanio yao tu. Wa inhum, na hawana wakifanyacho, illa yadhunnuna, isipokuwa wanafanya kwa kudhani kwamba hili labda ndivyo lilivyo, uhakika wa hayo hawana. Wa minhum awala ya'lamuna anna Allah ya'lam ma yusirruna ma yu'linun, hivi hawajui kwamba Allah ayajua wanayoyafanya siri na wanayoadhihirisha? Ai ala ya'lam haulai lyahudi, hawafahamu mayahudi hawa, anna Allaha ya'lam ma yukhfuna, kwamba Allah ayajua wayafichayo, wa ma yudhhiruna, na wanayodhihirisha. Wa annahu ta'ala, na kwamba yeye Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafia, hapafichikani kwake chochote chenye kujificha.
Fakaifa yakuluna dhalika, sasa ikiwa ni hivyo kwamba Allah hakuna chochote kinachojificha kwake, vipi wanasema maneno kama hayo? Thumma yazumuna al-imana, halafu wanadai eti wao wameamini, huku wanasema msiwahadithie, kwa sababu mkiwahadithia watakuwa wanajua. Sasa wakijua kwamba kumbe humo katajwa itakuwa hoja kwao, msiwahadithie ili wawe hawajui. Allah ajua. Walamma dhakara taala alulamaa, na baada ya Allah kuwataja wanawavuoni wa Kiyahudi ambao harafu wabadalu, alladhina harafu wabadalu, ambao wamebadilisha na kugeuza. Dhakara alawami, alafu Allah akawataja na wasiojua, alladhina qalladuhum, wale ambao wao wamewafuata wao. Wanabaha, na akatanabahisha Allah annahum fi dhalali, kwamba na wao hao wako katika upotevu, sawaan, upotevu wao ni sawasawa. Fakala, akasema wa minhum ummiyuna, na miongoni mwa Mayahudi wako wasiojua kitu, la ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu cha Taurati. Ai wa min alyahudi taifatun na katika Mayahudi kuna kundi min aljahalati alawami, miongoni mwa wasiojua waliokuwa hawajui lolote, alladhina la yaarifuna alqiraatan walkitaba, ambao hawajui kusoma wala kuandika. Liyatlau ala ma fi taurati, hawajui kusoma wala kuandika, wakapata kuona kile kilichomo kwenye Taurati, bianfusi, wenyewe hawawezi kufanya hivyo. Wayatahakaku bima fiha, na wakapata kuhakikisha yaliyomo humo. Hawajui kuangalia, hawajui kusoma, kwa hiyo wanafuata tu hawana uhakika wa hayo. Illa amania, isipokuwa wanakwenda kwa matamanio, ai illa ma hum alaihi, isipokuwa ma hum alaihi, hawana walichokuwa nacho wao, min alamanihi, isipokuwa wanafuata matamanio, allati mannahum biha ahbarahum, matamanio ambayo wametamanishwa na wale wanawavuoni wao. Min anna Allaha, wamewatamanisha kwa kuambia ya kwamba Allah yaafu anhum wa yarhamuhum, kwamba Allah atawasamehe na kuwarehemu. Kwa hiyo wamechukulia hivyo, watasamehewa, ushaokoka wao. Wa anna nara, pia wakadanganywa wakaambiwa kwamba moto lan tamassuhum, hautawapata wao, tamassahum, hautawapata illa ayyaman maduda, isipokuwa moto wataingizwa siku chache zenye idadi. Wa anna abaahum alanbiya, na kwamba eti mababa zao ni manabii. Msiogope nyie, mababa zenu ni manabii. Kwa yashfauna lahu, watakuja kukuombeeni. Wa annahum abnau llahi wa ahibbauhu, na wakidanganywa wakiambiwa kwamba wao ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, hawawezi kuchoma siku zote, wakidanganywa hivyo. Ila ghairi ma hunalik, na mengine siokuwa hayo, min alamania alfarigha, katika matamanio yaliyokuwa matupu kabisa. Wa inhum illa yadhunnuna, hawana wakifanacho illa wanadhani tu. Ai ma hum ala yakini min amrihim, hawana uhakika wa mambo yao. Bal hum muqalladuna lilabai, bali wao wanawafuata tu wazazi wao. Taklidan ahlul ama walghaba, tena ufuataji wa mtu kipofu kabisa. Yule kipofu, mfuataji wa kipofu, maana kipofu anamkamata mtu, unampeleka unakotaka, ukitaka kumtia shimoni utamtia. Ndio ufuataji wao wanaofuata. Hawajui kwamba hapa kuna shimo, hapa ndipo, hapa sipo, hawaelewi. Wa inhum illa yadhunnuna. Thumma dhakara taala jarimatan ulaika rusa, baada ya hapo Allah akataja kosa la hao viongozi wao almudhillina, waliopotea, alladhina adhallu alamatan, ambao waliwapoteza hao wengine, fi sabili khitami dunia, wakenda katika kuhitimisha tu mapato ya dunia. Fakala, Allah akasema, fawailun lilladhina, ole wao wale ambao yaktubuna alkitaba, ambao wanaandika maandishi biaidihim, kwa mikono yao. Thumma yakuluna, halafu wakasema kuambia watu, hadha min indillahi, hii maneno haya toka kwa Allah, wameandika wenyewe. Thumma yakuluna, kisha wakasema kuambia watu, hadha min indillahi, maneno haya yatoka kwa Allah. Wafanya hivyo liyashtaru bihi, ili kuuza na kubadilisha aya za Allah, thamanan qalila, kwa pato dogo la kidunia. Fawailun lahum, ole wao, Mimma katabat aidihim, kutokana na yale walioandika kwa mikono yao. Wa wailun lahum, tena wele wao, mimma yaksibuna, kutokana na yale walioyachuma. Fawailun, ole wao, adhabu upande wao. Na nani hao? Lilladhina, kwa wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaoandika maneno biaidihim, kwa mikono yao, wanafuta kwenye Taurati, wanaandika maneno yao wao kuficha isije ikaonekanwa kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Haya yamefanyika kwenye vitabu vilivyopita. Kwa hiyo Allah anasema fawailun, ole wao, adhabu itawathibitikia lilladhina, wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaoandika maandishi biaidihim, kwa mikono yao wenyewe, thumma yakuluna, kisha wakamsingizia Allah wakasema hadha min indillah, maneno haya yatoka kwa Allah. Wafanya hivyo lengo ni nini? Liyashtaru bihi, ili kubadilisha kwa aya hizo thamanan qalila, kwa pato chache la kidunia, manake waendelee kuonekanwa wao wako sawa. Fawailun lahum, ole wao, mimma katabat aidihim, kutokana na yale yaliyoandikwa na mikono yao. Wa wailun lahum, tena wele wao, mimma yaksibuna, kwa yale walioyachuma. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitabi aidihim, ayani hilakun wa adhabu, maangamizi na adhabu, liulaika alladhina, yatawafika wale ambao harafu taurata, walioigeuza Taurati, wakatabu tilka alayati almuhrafa, na wakaandika hizo aya zao za uzushi uzushi, biaidihim, kwa mikono yao. Thumma yakuluna hadha min indillahi, kisha wakasingizia uongo wakasema hizi zatoka kwa Allah. Ai yakuluna liatbaihim, wakawambia wale wafuasi wao alummiyina, wale wasiojua, wakawambia hadha alladhi, hichi mkionacho, tajiduna, mnachokiona humu, huwa min nususi Taurati, ni katika dondoo za Taurati, allati anzalaha Allahu ala Musa alayhi salam, ambazo Allah ameziteremsha kwa Musa alayhi salam. Ma annahum katabuha biaidihim, wanawambia hivyo pamoja na kwamba wao wameandika wenyewe kwa mikono yao. Wanasabuha ila Allahi kadhban, na wakazinasibisha kwa Allah kwa uongo, wazura, na kusingizia tu. Lengo nini? Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wabadilishe wauze kwa thamani chache kia dunia. Ai liyanalu bi ardha dunia, kwa ajili ya kupata pato la dunia. Wa hitamiha alfania, na kuhitimisha dunia ambayo dunia yenye kumalizika na kuondoka. Fawailun lahum mimma katabat aidihim, kwa hiyo ole wao kutokana na walichokiandika kwa mikono yao. Ai fashiddatun adhabun lahum, yani adhabu kali kwao, ala ma faalu, juu ya kile walichokifanya, min tahrifi lkitabi, katika kugeuza kitabu hicho. Wa wailun lahum mimma yaksibuna, tena adhabu itawathibitikia kutokana na walichokichuma. Ai wa wailun lahum mimma yusibuna, ole wao kutokana na kile ambacho yusibuna min alharami wasuhti, kutokana na kile walichokifanya katika jambo la haram na jambo la mzoga kabisa. Wakalu, halafu wakasema kuambia hao wajinga, lan tamassana nnaru, hautotupata sisi moto Mayahudi, illa ayyaman maduda, isipokuwa siku zenye idadi saba tu. Qul, Allah anasema Muhammadi wambie, ittakhadhtum inda Allahi ahada, yani mmeichukua kwa Allah ahadi kwamba Allah ndiye kakuahidini kwamba nyinyi mtachomwa siku chache tu mtatolewa. Ittakhadhtum inda Allahi ahada, mmechukua ahadi hii kwa Allah. Ikiwa Allah ndio kakuahidini hivyo, basi falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah hatokwenda kinyume na ahadi yake. Lakini jambo hilo mnalisema wenyewe. Amtakuluna ala Allahi, au mnamsingizia Allah mambo ambayo la taalamuna, hamyajui. Wakalu, wakasema lan tamassana nnaru, hautotupata sisi moto, illa ayyaman maduda, isipokuwa masiku yenye idadi, yani siku saba tu tutatiwa motoni, tutatolewa. Kwa mujibu wa wazee wetu waliabudu ng'ombe siku saba. Tulipita kule nyuma kwamba Nabii Musa salama alipoahidiwa kwenda kuchukua Taurati, Huku watu wake walitengeneza ndama wakaabudia, siku 7 zilikuwa. Kwa hiyo wakawambia wajinga wao kwamba sisi hatuingizwi motoni, vipenzi wa Allah, tutatiwa siku chache tu kwa zile siku ambazo wazee wetu waliabudia ndama, siku 7 tunatolewa. Wakalu lan tamassana naru, wakasema hautotupata sisi moto, yani hatutoingizwa motoni sisi, illa ayaman, isipokuwa masiku maaduda yenye idadi, yani machache tu. Kul, waambie Muhammadi, ittakhadhtum inda Allahi ahada, mmechukua kwa Allah ahadi hiyo, kwamba Allah ndiye kakwambieni hivyo. Ikiwa yeye kakwambieni, falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah hatokwenda kinyume na ahadi yake. Amtakuluna ala Allahi, au mnasema tukumsemea Allah mambo ambayo la taalamuna, ambayo hamyajui. Bala, kwa nini bwana? Man, yoyote ambaye kasaba sayia, atachuma madhambi, wa ahatat bihi, na akazungurukwa mtu huyo khati'atu, na makosa yake, faulaika ashabu nari, hao watakuwa ni watu wa motoni, tena sio siku 7. Hum fiha khaliduna, wao watakaa humo milele. Bala, tambueni vizuri, man, yoyote ambaye kasaba sayia, atakayechuma madhambi, atakayefanya makosa, kasaba sayia, atakayechuma makosa, wa ahatat bihi, na akazungurukwa khati'atuhu, na khatia zake, makosa yake, faulaika ashabu nari, hao watakuwa watu wa motoni, hum fiha khaliduna, tena watakaa milele, hakuna siku 7. Walladhina amanu, na wale ambao wataamini, waamilu salihati, na wakafanya vizuri, wakafanya vyema, ulaika, hao ashabul janna, watakuwa watu wa peponi, Allah tujalie, hum fiha khaliduna, watakaa peponi humo milele. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, wao watakaa peponi milele. Ruya au rawa Mujahid, imepokelewa kutoka kwa Mujahid an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna alyahuda kanu yaqulun, kwamba Mayahudi walikuwa wanasema hivi, inna hadhihi dunya 7000 sana, hii dunia yote ni miaka 7,000 tu itaisha. Mayahudi walikuwa wanasema kwamba dunia hii ni 7000 sana, ni miaka 7,000, kwa maana ikifika miaka 7,000 hakuna tena dunia. Wa innama nu'adhibu bikulli alfi sanatin yawman fi nnari, na sisi tutaadhibiwa katika kila miaka 1000 tutaadhibiwa siku moja motoni. Kila miaka 1000 sisi tutaadhibiwa siku moja, kwa miaka 7,000 maana siku 7. Wa innama sab'atu ayami ma'duda, hizo siku 7 zenye idadi. Fa anzala Allahu ta'ala, ndio Allah aliposema hivyo, waliposema Allah akateremsha, wakalu lan tamassana an-naru illa ayyama ma'duda, wakasema eti sisi hatuingii motoni ila siku chache. Nani kakwambieni hivyo? Naam. Wakalu bala man kasaba sayyi'a, wakalu lan tamassana an-nar, wakasema hautotupata moto illa ayyama maduda, isipokuwa siku chache zenye idadi. Ai lan nadkhula an-nara illa ayyaman qalail, hatutaingia motoni ila masiku machache. Hiya muddatu ibadatul ijli, ni kwa mujibu wa muda ule wa kuabudia ndama, au sab'atu ayamin faqat, au ni kwa ni siku 7 tu. Kul, waambie, ittakhadtum inda Allahi ahada, mmechukua ahadi hiyo kwa Allah. Ai kul lahum ya Muhammad, waambie Muhammad, ala sabili linkari, unawambia katika njia na utaratibu wa kukataa, wa taubihi na kuwagomba. Hal atakum Allahu almithaka, je amekupeni Allah ahadi? Wal ahada bidhalika, na amekuahidini hilo. Fa idha kana kad wa'adakum bidhalika, ikiwa Allah amekuahidini hilo, falan yukhlifa Allah ahdahu, Allah hawezi kuhalifu ahadi yake. Lianna Allah la yukhlifu almi'ad, kwa sababu Allah haendi kinyume na miadi yake. Am takuluna ala Allahi, au mnamsingizia tu Allah mambo ambayo la taalamuna, hamyajui. Ai yani am tukadhibuna ala Allahi, mnamsingizia Allah.
Fatakuluna alaihi, mnamsemea yeye mambo ambayo lam yakulhu, ambayo hajasema. Fatajmauna baina jarimata tahrifi lkalami llah, kwa hiyo mnakusanya makosa kati ya kosa la kubadilisha maneno ya Allah, walkadhibi, na kumsingizia Allah, walbuhtani alaihi, na kumsemea uongo jalla waala, aliyetukuka na aliyejua kila kitu. Thumma bayana taala kadhba lyahudi, kisha Allah akabainisha uongo wa Mayahudi, wa abtala mazaimahum, akabatilisha madai yao, bianna nara, ya kwamba moto, lan tamassahum, kwamba hauwapati wao, wa annahum la yadkhuluna fiha, na kwamba eti wao hawaingii humo. Faqala, Allah akawasuta kwa kusema bala, kwa nini iwe hivyo? Man, yoyote awe Myahudi awe mwingine, kasaba sayia, atakayechuma dhambi, ai bala, kwa nini? Tamassukum nar, utakupateni moto, watakhluduna fi, na mtakaa humo milele, kama yakhludu lkafiru, kama wanavyokaa makafiri, alladhi amila lkabair, ambao wamefanya makosa makubwa. Wakadhalika kullu man iktarafa sayiati, hivyo hivyo kila aliyekuwa amechuma dhambi, wa ahatat bihi khati'atuhu, na akazungurukwa na makosa, ai ghamarathu min jamii jawanibihi, yakawa yamemfunika pembe zote. Wasaddat alaihi masaliku najati, na zikawa zimezibika kwake njia za uokovu. Bi an faala mithla fi'likum, kwa kuwa amefanya mfano wa matendo yenu, ayuha Yahudi, enyi Mayahudi. Faulaika ashabu nnari hum fiha khaliduna, basi hao ni watu wa motoni watakaa milele. Ai fannaru mulazimatun lahum, moto utalazimiana na wao. La yakhrujuna min abada, hawatatoka humo milele. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na wakafanya mema. Ai wa amma almu'minuna alladhina jama'u, ama wale waumini ambao wamekusanya baina alimani wal amali salihi, waliyekusanya kati ya kuamini na kutenda mema. Fala tamassuhum naru, wao moto hauwagusi. Bal hum fi rawdhati ljannati yukhbarun, bali wao watakuwa katika raudhati ljannati, katika mabustani ya peponi watakuwa wanafurahia. Ulaika ashabu ljanna hum fiha khalidun, au ni watu wa moto, wa peponi watakaa milele. Ai mukhalladuna fil jinani, watakaa milele katika bustani hizo. La yakhrujuna minha abadan, hawatatoka humo milele. Allahumma jalna minhum ya arhamar rahimina, Allah tujalie miongoni mwa hao, ewe mwingi wa kurehemu. Alfaida, kuna faida mbili tatu kwa aya hii tulizosoma. Faida ya kwanza, tahrifu kalamullahi, tumeona ya kwamba kubadilisha maneno ya Allah yusdaku bitawilihi tawilan fasida, kwamba kunapatikana hata kwa kuleta tawili, kutaawili maneno ya Allah kwa taawili zilizokuwa fasid. Kuko kubadilisha maneno ya Allah kuko kwa aina mbili, kubadilisha kwa maana ya kufuta neno ukaweka jingine, lakini pia kuna tabdili kwa maana ya tawilin fasida, ukileta tawili iliyokuwa sio kwamba aya inasema hivi, wewe ukaleta tawili yako. Tukisema tawili maana yake tuseme kwa lugha inayofahamika kutafsiri, yani ukaleta tafsiri yako wewe kinyume na ile tafsiri ambayo ipo pale kisheria, tafsiri ambayo ni mbaya inaitwa tawilin fasida. Pia ukileta tawilin fasida pia hiyo ni katika tahrifi kalamullah. Thumma yuharifuna, ndio ile thumma yuharifuna, wanabadilisha maneno ya Allah. Wayasduku, na vile vile kutapatikana vile vile bimaana taghyiri wa tabdili kalamun bikalami, hata katika ule ubadilishaji wa neno kwa neno pia ni katika kubadilisha. Wakad waka min ahbari lyahudi, na imetokea kwa wanavuoni wa Kiyahudi tahrifan bitawili, imetokea kwao kugeuza kwa kuleta tawili fasid, wa bitaghyiri, na hata kwa kubadilisha pia wamefanya hivyo. Kama faalu fi sifatihi alayhi salam, kama walivyofanya kwenye sifa yake Mtume alayhi salam. Qala al-allamatu Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi, ruwiya anna akhbara al-yahud, imepokelewa kwamba wanawavuoni wa Kiyahudi khafu zawala riyasatuhum, waliogopa kuondoka utawala wao. Kwa hiyo faamidu, wakakusudia ila sifati Kuzielekea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi Taurati, zilizoko kwenye Taurati, wakanat hiya fiha, na zilikuwa miongoni mwa sifa zilizokuwemo, imezungumzwa kwamba hasanul wajhi, huyo nabii atakuwa ni mtu mwenye uso mzuri, hasanu sha'ri, mwenye nywele nzuri, akhalul ainaini, macho yake kama yaliyokuwa yamepakwa wanja, abyadhu, mweupe, rabaa, mrefu wakati na kati. Faghayaruha, wakabadilisha hizo sifa, wakatabu makanaha, wakaandika sehemu yake tiwalu, mrefu kweli kweli, azraku, wakaandika hivyo kwamba macho ya buluu, sabtu sha'ri, yeni mwenye nywele yani za ajabu ajabu zilokuwa sio singa sio nzuri. Fa idha saalahum al-amma, sasa wakiulizwa na wale wasiojua andhali kusana hiyo, qara'u ma katabu, wanawasomea kile walichoandika. Si mnaona nyewe wanakuambieni humu katajwa, hajatajwa mtume wao, hebu oneni humu kumetajwa kwamba mtume atakuwa mrefu, atakuwa hivi, yani sifa tofauti na zile ambazo zilikuwepo, wameandika za kwao. Mukhalifan lima fi Taurati, wanatofautiana na kile kilichopo kwa Taurati. Fayakdhibunahu, kwa hiyo wanamkadhibisha kwamba si mtume wa kweli. Thaniyan, faida ya pili, tahrifun bikasmaihi, huu ubadilishaji kwa aina zake zote mbili. Wakaa fil kutubi samawiyatin, imetokea katika vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, kumetokea ubadilishaji wa aina zote mbili, kau Taurati wal Injili, kama vile kwenye Taurati Injili, kama kala taala, kama alisema Allah, yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanabadilisha maneno kuyaondoa sehemu yake. Ama tahrifun bimaana ta'wili albatil, ama kwenye ubadilishaji kwa maana ya kutawili zilizokuwa tawili sizo, fakad waka fil Qurani, kwenye Qurani ubadilishaji wa kubadilisha maneno kwa neno hiyo haikutokea, ila ubadilishaji wa tawili hata kwenye Qurani upo, watu wanatawili baadhi ya aya wanavyotaka wenye wao. Ama ubadilishaji wa neno kwa neno imetokea kwenye vile vitabu vilivyopita nyuma, kina Taurati, Injili na Zaburi. Kwa upande wa Qurani haikutokea kubadilishwa maneno, ila kuna ubadilishaji wa tawili fasid kwenye Qurani yapo vile vile. Fakad waka fil Qurani min jahalati, imetokea hayo kwenye Qurani kutoka kwa watu wajinga wajinga, au almulahida, au wale wapagani. Wa amma tahrifi bimaana iskati alaya, ama ubadilishaji kwa maana ya kuondoa aya fulani, wa wad'u kalamin badalaha, na kuweka maneno mengine badala ya aya ile. Fakad hafidha Allahu min kitabi alazizi, Allah amekihifadhi kitabu chake hichi Qurani. Kufanywa hivyo haikufanywa, kama alivyosema mwenyewe, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndio wateremshaji wa ukumbusho huu, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuhifadhi. Amehifadhi, hakukutokea ubadilishaji wa kuondosha maneno kuweka mengine. Wanachokifanya ni kuleta tawili zilizokuwa sizo. Thalithan, faida ya tatu, rawal Bukhari an Abi Huraira, amepokea Imam Bukhari kutoka Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba amesema, lamma futihat Khaybara, asema wakati ilipotekwa Khaybara li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alipoiteka mtume Khaybara, basi uhudiyat li Rasulillahi, paliletwa zawadi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, shatun, watu wa Khaybara wakamletea zawadi ya mbuzi, fiha summun, ndani ya mbuzi yule, yani paja la mbuzi limetiwa sumu, wakamletea zawadi. Fakala Rasulullah sallallahu, mtume akawaambia akasema, ijma'u liya man kana min alyahudi huna, hebu nikusanyieni Wayahudi wote hapa, wakusanyeni waje hapa. Walipokuja, fakala lahum Rasulullah, mtume akawaambia, man abukum, nyinyi baba yenu nani? Kalu, wakasema fulani, wakataja baba yetu siye fulani. Kala, akawaambia, kadhabtum, nyinyi bwana waongo, bal abukum fulani, bali baba yenu ni fulani. Walimdanganya hapo. Mtume akaambia hapana, hapo mmeniodanganya, nimeona baba yenu sio huyo, ni fulani. Fakalu, wakasema sadakta, kweli bwana umesema kweli, wabareta, na umefanya wema. Thumma qala lahum, kisha mtume akawaambia, hal antum sadiqi an shay'i, je, mtanambia kweli? In saaltukum anhum, kwa kitu ambacho nitakuuliza mtanambia kweli? Qalu naam, wakasema ndiyo, ya Abal Qasim, e baba Kasimu, tutakwambia kweli.
Wa in kadhabnaka, na kama tutakudanganya, arafta kadhbana, utajua tu uongo wetu. Kama arafta fi abina, kama ulivyojua kwenye baba yetu tulikudanganya ukajua, basi na hilo utalotuuliza tutakujibu kweli, na tukikujibu uongo utatujua kama ulivyojua hivyo. Fakala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, min man ahli nari, watu wa motoni ni nani? Fakalu, wakasema, nakunu fiha, tutakuwa sie mule, yasira, kwa muda mchache, thumma takhlufuna nafia, kisha mtakuja kutupokea nyinyi. Tutakuwa sie kwanza, tutaingizwa pale kwa muda mchache, kisha si tutatoka, mtakuja kutukaimu nyinyi. Fakala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, ikhsau, kimya, wallahi la nakhlifukum, sisi nakuwapieni hatuji kukulivuni nyinyi fia kwenye moto abadan abadan kabisa. Thumma qala lahum Rasulullah, kisha Mtume akawaambia, hal antum sadiqi, je, mtanambia kweli, an shay'in, kuhusiana na jambo, in sa'altukum anhu, nikikuulizeni. Qalu, wakasema, naam ya Abal Qasim, ndiyo ewe Baba Kasim. Qala, Mtume akaambia, hal ja'altum fi hadhihi shati summa, je, kwenye hii paja ya mbuzi mtia sumu nyie? Kwenye hii paja ya mbuzi mloniletea mmetia sumu? Fakalu naam, wakasema ndiyo tumetia sumu. Qala, Mtume akamwambia, fama hamalakum ala dhalika, kitu gani kilichokupelekeeni kufanya hivyo, kwamba mmetia sumu mwaniletea mimi nile sumu? Jambo gani lilokupelekeni kufanya hivyo? Fakalu, wakasema aradna, tulichokikusudia sisi, in kunta kadhiba, kwamba wewe ukiwa muongo, annastariha minka, tupunzike na weye, ujilie sumu ujifie basi. Lakini wa in kunta nabia, tuwajua kwamba ukiwa nabii wa kweli, lam yadhuruka, basi sumu haikudhuru, kwa sababu utaambiwa tu. Tumekuwekwa sumu maksudi kwamba ikiwa wewe ni muongo, wajitia utume, kumbe si mtume, ujifilie mbali, tupumzike na shida zako. Lakini tumekupa hivyo pia, kama wewe ni nabii kweli, tutajua haitakudhuru, maana yake utajua kabla kula, kama alivyokutafuta Mtume alipokamata paja ya mbuzi anataka kupeleka paja ya mbuzi, ilitamka maneno ya Kiarabu kwa ufasaha, akaambia, ya Rasulullah, la taakul minni shay'a fa inni masmuma, usinile mimi, nimetiwa sumu vibaya sana. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu ni mtume wa kweli. Naam. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israila, wa idh, wakumbushe Muhammad, akhadhna, tulipochukua mithaka, ahadi nzito, bani Israila, kwa wana wa Israili, tukawambia la taabuduna illa Allah, musimuabudu yote isipokuwa Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema, wadhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakini, na masikini, wakulu linnasi, na museme muambie watu husna, maneno mazuri, wa akimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, thumma tawallaitum, kisha mkakataa, illa qalilan minkum, isipokuwa wachache tu miongoni mwenu, wa antum murdhuna, na nyinyi pia wachache mkakimbia mkakataa hilo mkapuuza. Wa idh akhadhna mithaka, wakumbushe tulipochukua mithaka ahadi, bani Israila, kwa wana wa Israili tukawambia hivi la taabuduna illa Allah, musimuabudie yoyote isipokuwa Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema, wa dhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, wakulu linnasi husna, na museme kuambia watu maneno mazuri, wa aqimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka, thumma tawallaitum, kisha mkageuka na ahadi hiyo, thumma tawallaitum, Kisha mkageuka mkakataa, min illa qalila minkum, isipokuwa wachache tu miongoni mwenu. Wa antum, na nyinyi wachache vile vile, muridhuna, mkafika pahala mkalipuuza hilo. Wa idha akhadhna mithaka bani israila, ay yani udhkuru, wakumbushe, hina akhadhna ala aslafihim, pale tulipochukua kwa wale waliopita kwao nyuma yao, yani waliotangulia wao. Ya maashara alyahudi, enyi makundi ya Mayahudi, alahada, tulipochukua ahadi, almuakkada, ahadi nzito sana iliyosisitizwa, ghayata taakidi, ambayo imesisitizwa mwisho wa kusisitizwa. La taabuduna ila Allah, tukasema msimuabudu ila Allah, bi an la taabudu ghaira Allah, ya kwamba msimuabudu yote isiyokuwa Allah. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsani, muwafanyie wema. Ai wa amarnahum, tukawaamrisha bi an yuhsinu ila alwalidaini, kwamba wawafanyie wazazi wawili ihsana, wema. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin, ya jamaa wa karibu na mayatima na masikini. Ai wa an yuhsinu aidan, na wawafanyie wema vile vile ila alaqraba, jamaa zao wa karibu, waliyatama na mayatima, alladhina mata abuhum, mayatima ni wale ambao wamefiwa na wazazi wao, baba zao, wahum sighar, wakiwa ni wadogo. Walmasakina alladhina ajazu anil kasbi, na wale masikini ambao ajazu anil kasbi, ambao wameshindwa kupata kipato cha kinachowaendeshea maisha. Waqulu linnasi husna, na muambie watu maneno mazuri, ay qawlan hasana, yani mseme maneno mazuri, bikhafdhil janahi, yani kwa kuinamisha bawa la huruma, walini ljanibi, na upande uliokuwa walaini kabisa, ma'al kalami tayyibi, pamoja na maneno mazuri. Wa akimu salata, na msimamishe sala, wa atu zakata, na mtoe zaka. Ai sallu wa zaku, salini na mtoe zaka, kama faradha Allahu alaikum, kama alivyofaradhisha Allah kwenu, min adai ruknaini, katika kutekeleza nguzo mbili hizo, aladhimaini, ambazo ni kubwa sana, as-sala wa zaka, ambao ni sala na zaka. Liannahuma, kwa sababu nguzo hizo, a'dhamu libadati albadaniya, ni katika ibada za kiwiliwili zilizokuwa tukufu sana, walmalia, na katika ibada za kimali. Ibada za kiwiliwili ni ibada ya sala, ndio ibada tukufu, mwili unatumika. Kwa sababu ibada utukufu Islam zimegawika aina mbili, Kuna ibadatul badania na ibadatul almalia. Kuna ibada za kiwiliwili na kuna ibada za kimali. Sasa katika ibada tukufu kwa upande wa ibadatul badania ni sala. Hii inaitwa ibadatul badania. Kivipi? Ibada ya kiwiliwili manake mwili utumike katika kufanya ile kazi. Unaposwali manake ni mwili unatumika, unainama, unainuka, unafanyaje, unasoma, ni ibada ya kiwiliwili, nafahamika nafikiri. Lakini kuna zaka. Zaka ni ibada ya kimali, si ya kiwiliwili, hautumiki mwili, ni mali unatoa inakwenda kuwasaidia. Hii inaitwa ibadatul malia. Tuko pamoja eh? Ibada zimekaa aina tatu, samahani, zimekaa aina tatu, nimekosea. Ziko ibada ya kiwiliwili kama tulivyosema hiyo sala, kuna ibada ya kimali kama hiyo zaka, na kuna ibada ambayo mushtarikum baina albadania walmalia. Kuna ibada imekusanya baina ya mali na kiwiliwili. Tunaeleweka? Kwa mfano kama hija. Hija ni ibada iliyokusanya kiwiliwili na mali. Huwezi kuhiji, lazima uwe na mali. Tupo eh? Lakini pia mali tu peke yake haitoshi. Ukifika kule lazima na mwili utumike. Unafanya raundi saba pale, Sheikh, lazima uwe na nguvu, si ndio? Mwili utumike, tawafu, saia, sijui kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, kufanya kupiga jamarati, ni mwili pia. Kwa hiyo kuna kutekelezeka kwake ni vitu viwili, mali na kiwiliwili. Nafahamika vizuri? Haya. Kwa hiyo nini faida ya kujua ibada kwamba zimegawika aina hizi tatu? Nikupeni faida moja. Ukijua kwamba ibada zimegawika aina tatu, basi kuna sheria hii, wanasheria wanasema kwamba ibada yoyote iliyokuwa ya kiwiliwili la yakbalu niyaba, ibada ya kiwiliwili haikubali unaibu. Haikubali nini? Unaibu. Ibada ambayo ni ibada nia Haikubali unaibu. Kivipi? Yani haikubali kumfanyia mtu. Nafahamika sijui? Haikubali kumfanyia mtu kwamba eti malipo apate yule ulomfanyia. Kwa mfano, hauwezi ukaja ukasali ukasema sala hii namswalia fulani, sawabu zangu za sala hii apate fulani. Haiwezekani, kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili. Kila kiwiliwili kilitakiwa kitumike katika lile. Nafahamika uzuri eh? Tuko pamoja eh? Hakikubali unaibu. Kwa hiyo usije ukaja ukaambiwa au we mwenyewe ukafanya ibada ya kiwiliwili eti ibada hiyo watoa sadaka apate sawabu fulani aliye hai au amekufa. Haiwezi kuenda akanufaika na ibada ambayo ilikuwa ibada yenyewe ni ya kiwiliwili. Mfano wake ni sala, mengine utajaza mwenyewe kuijua ibada na ile ibada ambayo mwili unatumika. Jamani, nakusudia eh? Haya, kuna ibada ambayo ya kimali kama tulivyosema zaka. Ibada ya mali maulamaa wamekubaliana kwamba hii inakubali unaibu. Unaibu waweza kumfanyia mtu na malipo ya ibada hiyo akanufaika yule uliyemfanyia. Nafahamika uzuri. Kwa mfano zaka, unaweza mtu yuko hai au kafa, yuko hai au kafa, alishapigiwa mahesabu kwamba wewe unatakiwa zaka yako utoe milioni kadhaa kwa mfano, basi unao uwezo wa kumwambia bwana, we hizo milioni zako ulizotoka kutoa na kutolea mimi. Tunaelewana eh? Basi naam, na yeye jukumu linafanyaje? Linamuondoka. Tuko pamoja? Umekopa wewe pahala, tuko pamoja eh? Aweza kulipia mtu yoyote kwa sababu ile ni ibada ya nini? Ya kimali. Nafahamika uzuri. Tunashindwa kufafanua hivi vitu na huwa twadanganywa humu, tunachanganyiwa changanyiwa mambo tukawa hatujui wapi tuelekee, na sisi tukawa tumo tu. Yaani nakupa hichi kitu utaweza kufafanua mwenyewe, utaweza kujua kwamba ni ibada gani yamfaa mtu kumfanyia awe hai au amekufa, na ibada gani haimfai mtu aliye hai au aliyekufa kwa kumfanyia wewe. Kwa hiyo ibada iliyomfaa mtu ni ile ambayo inakwenda kwenye kutekeleza kwamba ibada ya kimali. Na ndiyo maana ukakuta mtu akijenga msikiti, aweza akajenga msikiti akasema msikiti huu namjengea mtu wangu fulani, pengine yu hai au ashakufa, yupo eh? Na kweli faida na thawabu za msikiti huo atapata huyo aliyemtilia nia. Sijui kama nafahamika uzuri, kwa sababu ile ibada ni ya nini? Ni ya kimali. Anaweza mtu akachimba kisima akasema kisima hichi na kichimba kwa ajili ya mzee wangu fulani, basi naam, itakuwa ni sadakatun jaria ya mzee wake aliyomtilia nini nia, itamfika thawabu zile, ni kwa sababu ibadatun malia. Tuko pamoja? Ibada ya kiwiliwili haifiki. Tatu, kuna ibada ambayo mushtarikum baina almalia walbadania, ibada ambayo inashirikiana baina ya mali na kiwiliwili. Mfano wake tumesema hija. Ibada hii wamekubaliana maulamaa wote kwamba inamfaa mtu unaibu, lakini kuwe na sababu ya msingi kisheria. Ikiwa sababu ya msingi haipo, pia haimfai. Tunaelewana? Kwa mfano tumesema mfano ni hija, yaani wewe una uwezo wa kwenda hija ukasema ah, mie sendi bwana, siku hizi unajua biashara siku hizi dukani pale dukani kwangu ndio siku za biashara, nikienda ina maana nitakosa, kwa hiyo mie sendi bwana, nenda kanihijie. Haikubaliki. Tunaelewana eh? Haikubaliki wakati hauna nini sababu ya kisheria. Hiyo sababu hiyo kwenye kisheria haipo. Ama ukiwa na sababu ya kisheria inafaa. Kwa mfano kwamba una uwezo wa kuhiji lakini ni mgonjwa, huwezi harakati za kuendea kule, basi unaweza kwenda kufanyaje? Mtu akenda akakuhijia, na hija ile inakuwa ni ya kwako, thawabu za hija zinakuwa ni za kwako, ikiwa kuna sababu kwamba pengine ni mgonjwa kwa mfano, au mtu alishafariki, watu wanakwenda na hijia kwa sababu ni sababu, yuko kashakufa, ina maana hawezi kwenda. Lakini wewe upo hai mzima, Lakini tu siku hizi bwana pirika zangu maana yake zimenibanabana, basi kanihiji, hakuna, haikubaliki. Tuko pamoja? Sasa ibada nyingine tafuta mwenyewe uziingize hapo, hii yakaa wapi, hii yakaa wapi, hii yakaa wapi, ili ujue ipi yamfaa marehemu, ipi haimfai. Maana huwa tuhangaika sisi huku duniani. Kwa mfano, samahanini mkikereka, si tunasomea na hitima eh? Hitima ni ibada gani katika hapa? Wewe waitia kundi gani hitima? Inakaa kwenye mali, inakaa kwenye ibadani, inakaa kwenye mushtarikum baina almali wa badani. Ni ibada ya kiwiliwili. Ukae uhangaike, ushike juzuu na macho yaumie, mara kwanza huoni uzuri, mara unchoka kukaa, halafu sababu zile wasema mwaulizwa, mmetasadakia maiti fulani, mko tayari kumsadakia? Mimi nikiulizwa rohoni mwangu na sisemi kwa sana, nasema sikubali, lakini nasema kisirisiri eh? Maana ukisema pale msibani watu wasema ili jamaa bonge la choyo she, na utafukuzwa sawa kwa msiba. Bora ondoka usije msibani kwetu. Kwa sababu najua hazimfiki, kwa sababu ni ibada ya kiwiliwili. Nafahamika vizuri. Sasa wewe kama wataka imfike maiti wenu, hebu chenjini. Sio mchukue pesa mkusanye watu wagawe juzuu alafu mwagawe 200 200, 500 500 kwa kulazimisha ili iwe ibada ya mali, si ndio? Wanagawiana juzuu alafu wanapona 200 200, au sio? Ibadilisheni, alafu ule ubaba basi, ile gharama mnayoifanya pale mungeichukua ile gharama mkaipeleka kwenye ibada ya mali, ingemfaa maiti. Sio kama nafahamika? Ile hitima mliokusanya watu mkawapikia na ubwabwa na kitu gani na biskuti, pengine mmechukua biskuti tena zinatafuta biskuti zile konki kabisa, si ndio? Sawa. Ile biskuti ukiwapa watu ile itakuwa ni sadaka ya kimali, ile itafika ile biskuti, lakini kwa sababu ile ni ibada gani ya kimali, sijui inafahamika. Itakuwa umechanganya vitu hivyo viwili, kutakuwa na ibada ya kimali ambayo ni ile biskuti au zile tende, tupo eh? Ile itafika mazale menuya kwamba hii ni sadaka towapa Waislamu kwa ajili ya marehemu fulani, itafika, lakini ni sadaka ya pale pale tu, mkishamung'unya basi hamna kitu tena. Lakini kile ulichokaa ukapinda magoti ukakaa ukaumia ukasoma sijui juzuu alafu ukapigwa kofi pa, halafu kikaanza kugaiwa kwa marehemu, shekhe, mtihani tena. Mimi nasubutu kusema hata ingekuwa zafika basi yule marehemu hapati. Hata ingekuwa zinafika marehemu naona hapati. Kivipi? Shekhe, wewe pengine haujui lugha ya Kiarabu, lakini kama unajua lugha ya Kiarabu ukimsikia yule shehe anavyohitimisha, marehemu hapati. Kwa sababu kwanza anapozigawa anaziga Allahumma sijui ausil mima karanahu, sijui zifikishe hichi tulichokisoma. Kwanza wanapewa manabii wote, sawa eh? Manabii wote na marasuli wote, bado wasalihina wote, wa masahaba wote, halafu mwishoni waliman khasasna bihi wajtama'na bihi anta a'lamu bismihi, ambaye mwisho anaona yule ambaye katukusanya hapa, ambaye we wajua jina lake. Wa mwisho zimebakia shekhe. Yaani we shekhe umpika ubwabwa pembe kilo moja nini kipolo kimoja, umealika watu tele, umegawa kule umegawa kule, huku wengine shekhe unakuta muandazi hana kitu, au sio? Nyewe wenyewe lakini mnashosema alhamdulillah, ingalau hatukuwazirika, ndio yatakuwa hayo. Lakini kwa vile zinavogawiwa na watu waliokuja pale wamesoma, hata kama wampata hiyo kila harufu 10 10, shehe wagawiwa kwanza kwa manabii. Manabii wako sio 100,000 na tupo eh? Marasul, waja wa Allah wema, mashehe wote waliotangulia, sijui wa walidina wa wauladana wa nani. Mwisho tena unasema wa man ijtama'na bihi, na yule ambaye katukusanya hapa, zimbakia ambaye anta a'lam bihi, we wamjua zaidi, bismihi, jina lake, wa furu'ihi, sijui wa hawashihi, wa nani wa nani wa nani, unamjua majina yake, unamjua sijui nini yake, hawashi yake, matawi yake, wayajua. Wa mwisho anatajwa huyo. Mimi sifikiri labda tumpata sababu nyingi sana tunakuwa pale mpaka zigaiwe kote huko.
Alafu zibakie na yule aliyokusudiwa pale apata. Kwa hiyo ile ni ibadatun badania. Shekhe, tuwafanyieni marehemu wetu, tubadilikeni, ijapokuwa ni kazi, maana watu kuelewa ni shida. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Tukipata misiba yetu, basi tukae na watu wetu tuwaambie, ingawa ni shida, maana watu washazoea vibaya. Basi waambieni watu, jamani, huyu maiti wetu badala ya kugharamika kufanya jambo fulani, basi bora tumfanyie kitu fulani. Ikiwa sisi tumekusudia tujue tukusanye watu tuwape biskuti, sawa. Sadaka ya biskuti hata ikimfaa ni chache, kwa sababu ni sadaka ya pale kwa pale tu. Basi twaonaje kama mfano tumeamua kununua biskuti mfano katuni 10, mfano watu wanunua zaidi ya hapo, na pengine kila katuni pengine ni 20,000, si ndio? Tumekusudia kununua katuni 10, 20 mara 10 si 200,000 eh? Shule nilikimbia mie, ndio. Sasa 200,000 ile badala ya kuwapa watu biskuti wakamung'unya wakashukuru pale wakiisha pale, na kuichukua ile 200,000 pengine ukaipeleka kwenye msikiti ambao unajengwa, au kwenye madrasa ambayo inajengwa, au kwenye kisima ambacho kinachimbuliwa kinajengwa, kwenye zile sadakatun jaria, ikapelekwa pale kwa ajili pakanunua matofali japo 5, 10, 20 kwa ajili ya marehemu, basi itakuwa na faida zaidi kuliko zile biskuti, kwa sababu ataendelea kupata ujira muda wote ambapo lile jengo linaendelea kutumika. Lakini hatuyaoni hayo, sisi tuwaona raha pale, basi Fatiha wakasoma watu hey. Tena wengine maskini wala hawajui kusoma wakakufuru tu pale, lakini kavaa kanzu kubwa naye kakaa mbele hapo ataiachaje? Anaichukua basi naye afunua tu, funua hivi, utamkuta mtu ukimwangalia kashapata karatasi pegi za fika 6. We unakuta ukisoma pengine hujapata hata mbili, yeye kashafunua 6, hajafungua hajasoma bwana we, sikunungunika nani akusikia? Si unakaa tu alafu unapigwa kofi pa, kazi kuisha, basi hakuna mtu wa kusikiliza. Kwa sababu sasa badala ya kufanya hivi tuwafanyie mambo. Wallahi wale maiti waliokushafika, hata kama wakipinga haya, wale waliokwenda kule, basi wallahi naamini mie wanaenjoy sana kama wengefanyiwa mambo hayo kuliko hayo ambayo watu wale wafanyia. Geuza sadaka yako, tendo lako ligeuze, badala ya kiwiliwili ligeuze liingie kwenye ibada ya kimali, itamsaidia maiti wako. Nunua misafu, peleka msikitini. Nunua juzuu, peleka kwenye wagawie watoto wasome. Lakini vitu kama hivyo kwa ajili ya ni ibada ya kimali, itamfika. Tupo jamani? Tukisema hivi watu wakasirika na wana ushahidi. Mimi nataka niutoe kabisa ushahidi wao. Kwa hiyo wakitoa watoe mwingine, na sijui kama wataupata, kwamba ukisema kwamba sijui zile thawabu zile hazifiki za hitima. Kwanza hitima ni nini? Maana kwanza tufahamiane, kuna watu huwa wanajaribu kugeuza. Tukisema hitima haifiki, wanasema wale wasema dua haifiki. Dua mbali, hitima mbali, ni vitu vitu tofauti, tusichanganye madawa eh? Dua inamfika, hitima si dua. Hitima ni kwamba twasoma Qur'ani ili tupate thawabu, halafu thawabu tulizozipata sadaka kwa nani? Kwa maiti. Maana huwa mwambiwa wanakataa, halafu watu husoma aya zinazungumzia nini? Dua. Unasema haifai kusoma. Hatujasema kusoma dua haifai. Hitima dua manake humpi mtu thawabu bwana, wambembeleza Allah, rabbi ghfir lahu warhamhu, msamehe, hujampelekea mzigo eh? Ya Rabbi msamehe, ikiwa hivi mfanye hivi, ya Rabbi hivi na hivi. Ile ni dua wamuombea. Hitima wafanya ibada, wapata thawabu kwa ibada yako, alafu shehe azifunga kwenye furushi akawapelekea.
Na wengine wakuulizeni sasa, mmekubali kumtasadakia? Mwaitikia tumekubali. Kwanza hapo niweke sawa. Lakini katika kusema yafaa bwana, unaletewa hoja. Sasa leo wewe utaweza kuchanganua hoja ikitolewa kwamba hii ndio au sio? Utaambiwa kuna mama mmoja alimuuliza Mtume akamwambia, Rasulullah, mama yangu mimi aliyeka nadhiri ya kuhiji hakuhiji, nikamuhijie? Akaambiwa hujja, unaonaje ingekuwa mamako anade, si ungemlipia? Ningelipa. Basi kamhijie mamako. Si unaona kenda kumana sababu kapata. Bado hii ni ibada gani? Ni ibada iliyokusanya mali na nini? Na kiwiliwili. Na tumeona kwamba ibada iliyokusanya maana kiwili yafaa kumfanyia mtu ikiwa iko sababu ya nini? Kwa hiyo maana hii bado haijawa dalili ya hitima, kwa sababu hitima ni ibadatun badania. Hii Mtume ni hadithi kweli kamwambia, lakini ni ibada ya kimali, nikamuhijie, kamuhijie. Na sisi tunasema kwamba kuhiji, ukimhijia mtu yakubalika, kwa sababu ni ibada iliyokusanya pande mbili, mali na kiwiliwili. Utaletewa hoja nyingine, Mtume salama alichinja siku ya Idul Hidya, alichinja kondoo mmoja. Alipochinja akasema Mwenyezi Mungu unamchinja kwa ajili yangu na watu wangu. Alafu akachinja mwingine akasema nawachinjia mafukara katika umati wangu. Si unaona katoa sadaka, manake kawachinjia, manake sadaka ile kwamba thawabu ya nyama yule wapate wale umati wake. Tunaelewana eh? Sawa, imesihi kweli. Ni ibada gani hiyo? Tunaelewana jamani? Ni ibada ya kimali. Ibada ya kuchinja ni ibada ya kimali, ukatafute mnyama ukamnunue uchinje. Kwa hiyo haya kweli kayafanya, lakini ni ibada ya kimali. Hakuna ushahidi wa ibada ya kiwiliwili kamfanyia mtu. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo maushahidi haya unakuwa unaletewa. Kuna sahaba Mtume sallama alikufa, alipokufa akasema jamani, alikuwa nani anamdai huyu? Ana deni kweli. Akatokea sasa, mimi ya Rabbi ya Rasul namlipia mie, kwa maana natoa sadaka namlipia, na ikakubalika kulipa. Ni ibada ya kimali hiyo bado. Zitakuja hizo jawabu hizo. Ndio maana nasema natoa kabisa. Kwa hiyo wakitoa watoe nyingine, sio hizi. Na wakizitoa hizi hizi watatoa hizi hizi. Watapozitoa we utakuwa ushajua kwamba hii unaweza kusema kwamba yaingia wapi. Kwa hiyo utajua kwamba hii itakuwa ni hoja kweli au inapelekwa pahala sipo, ndo zile tawili fasid. Na kila hoja utakayotolewa kwamba inafaa, basi unakuta hoja hiyo imekwenda kwenye ibada gani? Ya kimali. Haupewi ushahidi wa dalili inayoonyesha ushahidi wa ibada ya kiwiliwili Mtume kafanya au masahaba fanya, sawabu wakagawa kupeleka kwa watu wengine. Haipo. Ila unakuta kwenye mali, kwa sababu mali tokea ulipokuwa hai, mali ni kitu ambacho kina uwezo wa kukigawa. Wewe ulikuwa na pesa, una uwezo ukamgaia mtu akanufaika toka uhai wako, jambo lawezekana kabisa. Ukampa mtu pesa yako, nenda hii nakugaia, akafaidika nayo, bana nakugaia kitu fulani akana. Lakini ibada ya kiwiliwili unampa nani? Mwambie huyo anayeamini, mwambie bwana, leo tukijaliwa usiswali isha, mimi nitakuswalia isha yako, nitaswali mbili ya kwangu alafu nitakuswalia na ya kwako. Hakubali vo. Sasa kwani usikubali na sadaka ya fatu? Inshallah tuishie hapa, tuulize sasa kama kuna maswali. Sheikh Saleh hujasahau?
Bado mimi kwenye hii ibada ya funga,
Ah, inshallah twende. Ehe.
kwa mfano mzazi wangu kashakuwa mtu mzima, hajiwezi tena hata kufunga, na hii ni ibada ya kimwili, na ibada ya kimwili wanasema hailipii pesa kimali mpaka afanye mwenyewe.
Naam.
Je, mimi nikimfungia huyu mzazi wangu, ile funga yangu inakubalika kumlipia kwa kile alichokiacha?
Sheikh Salum umeuliza swali moja zuri sana, na swali hili wengi hatulijui na watashangaa. Funga ni ibada ya kiwiliwili, au sio? Funga imethibiti katika hali mbili. Funga imethibiti katika hali Mbili. Imethibiti kwenye kiwiliwili na pia imethibiti kwenye kimali. Kivipi? Allah amesema kutiba alaikumus siyamu, Mmefaradhishwa nini? Kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Aya zikenda, alafu zikasema walladhina yutiqunahu. Sasa fidia tu ni mali, ni kiwiliwili. Tunaelewana vizuri eh? Kwamba wale ambao yutikuna, yani waliokuwa wagonjwa ambaye inawapa shida, tupo eh? Wao hawaingii, wamewekewa funga kwenye upande wa nini? Malia, watoe fidia wao. Tunaelewana? Yani yule ambaye yeye ana dharura ya kisheria, yeye hatakiwi kuingia kwenye funga ya badani, anaingia kwenye funga ya malia, manake atoa nini? Fidia. Kwa hiyo hii imethibiti funga kwamba funga imethibiti katika taratibu hizi mbili. Tunaelewana eh? Sasa sisi tumezoea akifa mtu twamfungia, twakosea, kwa sababu unaingia kwenye kumtekelezea nini? Kwenye kiwiliwili, wakati ibada ya kiwiliwili vipi? Haina unaibu. Ina maana yeye yule aliyekuwa kashindwa kufanya vile, kinachotakiwa wewe kisheria ufanyeje? Uingie kwenye ibada ya mali, manake umlipie fidia, si kumlipia funga. Tambua, si ziko hadithi Mtume kasema man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyu, ndiyo hadithi sahihi, lakini hadithi hii inazungumzia funga ya nadhiri. Funga ya nini? Ya nadhiri. Yani kama mtu aliyeka nadhiri ya kufunga akafa hakutekeleza nadhiri, nadhiri haina option. Tupo eh? Inabidi lazima ufanyeje? Umfungie, kwa sababu nadhiri atakayotekelezwa vile vile, haijathibiti upande mwingine. Lakini funga ya siamu ya Ramadhani imethibiti katika hali mbili, na kuna hadithi kabisa sahihi kabisa inazungumza kwamba zile hadithi zote zilizozungumzia kulipiwa mtu anye kudaiwa, basi zinazungumzia funga ya nadhiri, si funga ya siamu ya Ramadhani. Ramadhani mtu aliyekuwa hakufunga kwa sababu za msingi kafa, analipiwa upande wa nini? Fidia, si kulipiwa upande wa siamu. Nimesema hili geni hili. Akishakufa mtu twaitana twakaa shura, ehe, mzee anadaiwa funga mwezi mzima, shekhe, tuko watoto watatu, utachukua 10 na we 10, mimi sichukui hata moja. Anachotakiwa kufanyeje? Ni kulipiwa fidia. Tupo Sheikh Salo? Swali lako zuri, kwa sababu limelitaleta mshangao kubwa, kwa sababu watu hawajalisikia hili. Wanavyojua asilimia kubwa ni kufungiana tu, ndio tulivyozoea hivyo. Lakini kwa mujibu wa hadithi zile zinazozungumzia mtu akifa ana deni alipiwe funga, ni funga za nadhiri, si funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani hadithi sasa imekuja kwamba analipiwa nini? Fidia, si kulipiwa funga. Na kutokana na kipenge nini ufafanuzi ufafanua, utaona kwamba kweli wapi inaingia, kwamba wewe ukaingia kwenye kutekeleza ibada ya kiwiliwili, wamtekelezea mtu vipi? Umtekelezee kwenye malia ndio inamfaa. Kwa hiyo kanunue pembe shekhe, kama unakula pembe, maana min awsati ma tutimuna ahlikum, iwe ni kile chakula bora katika mnachowalisha watu wengi. Kwa hiyo unakula basmati, inabidi ulishe basmati, usitafuta pembe. Sawa eh? Uwape watu kila siku kibaba kimoja. Wallahu aalam. Tumefahamiana nafikiri. Naam, kuna jengine? Naam shekhe.
Mahali hii nadhiri, kwani kuna hikima gani hata ikawa ingawa ibada ya kimwili itakuwa tu ile vile vile?
Nadhiri hikma yako ni kwamba haikuthibiti nadhiri kubadilishwa. Hakuna ithbati ya nadhiri kwamba we labda umeweka nadhiri ufanye kitu fulani halafu chaweza geuzwa kifanyike kitu chingine. Yaani nadhiri ni kitu ambacho mtu anakuwa kajilazimishia. Wanasema ilzamu shay'i. Unapoweka nadhiri maanake umejilazimisha kitu. Kwa hiyo ni kile kile ulicholazimisha, hakuna mabadiliko. Ukiweka nadhiri mimi nifunge, lazima nifunga, hakuna fidia. Pamoja na kwamba funga yenyewe kama funga ina fidia, si ndio? Lakini funga ya nadhiri haikuja na nini? Fidia. Kwamba labda Imekuja kwamba mtu akiweka nadhiri ya funga basi kuna fidia. Hakuna fidia, ni funga ile ile funga. Wala hawezi akasema mtu kwamba sasa mimi niliweka nadhiri ya kufunga, lakini sasa kufunga kidogo shida shida, sasa hivi jua kali, acha nitoe nini kibaba tu cha mchele, manake afanye itamu. Hapana, ni lazima afunge. Kwa hiyo inapokuwa hakuwahi kufunga, waliokuja lazima afanyeje? Wamlipie vile vile. Lakini jamani, nadhiri si jambo zuri.